Yes, karibu sana mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, kipindi ambacho kinakupa wigo mpana wa kuweza kufahamu masuala mbalimbali yanayohusu swala zima la usafiri na usafirishaji. Hii leo nipo katika kituo cha Ubungo Bus Terminal. Ama sisi tunasema tu kituo cha Ubungo sisi wa Tanzania, lakini kwa lugha ya kigeni Ubungo Bus Terminal, sehemu ambayo magari kutoka maeneo mbalimbali hata nchi jirani na Tanzania, magari yanakuwa yakifikia hapa yakishusha watu wao, lakini na watu ambao wanatoka katika nchi ya Tanzania kwenda katika maeneo mbalimbali wanakitumia kituo hiki katika kwenda maeneo hayo ambayo wanatamani kufika. Kipindi hiki kinakupa wigo mpana wa kuweza kufahamu masuala mbalimbali ya usafiri na usafirishaji na uwekezaji ambao umefanywa na serikali husika katika swala zima la usafirishaji. Nikwambie tu kwamba mtazamaji, kipindi hiki tutakuwa tukijiunga na wenzetu kutoka maeneo mbalimbali duniani na wao pia wakituonesha namna ambavyo serikali zao zimewekeza katika swala zima la usafirishaji. Napozungumzia usafirishaji ama usafiri, nazungumzia usafiri wa anga kwa maana usafiri wa ndege, lakini pia nazungumzia usafiri wa mabasi. Hii leo kama ambavyo nipo hapa Ubungo, nazungumzia pia usafiri wa majini. Usafiri wa majini kuna pantoni, kuna meli, kuna maboti, wote huo ni usafiri. Lakini pia bila ya kusahau usafiri wa reli. Yote kwa yote kuweza kufahamu namna ambavyo serikali zimewekeza katika maeneo hayo. Na pia tunapozungumzia swala zima la usafiri, hatutagusa tu maeneo hayo, lakini pia kuna makampuni mbalimbali ambayo nayo pia wamewekeza katika swala zima la usafirishaji. Tutazungumza na hayo makampuni, makampuni ya vipuri. Huu ni uwanja wao wa wao kutangaza kile ambacho wanakifanya. Nikumbushe tu ya kwamba mtazamaji, hii leo nipo katika kituo cha mabasi cha Ubungo hapa nchini Tanzania, Ubungo Bus Terminal, ambapo tutapata kuzungumza na wananchi wawili watatu, lakini pia kuzungumza na makampuni mbalimbali ambayo yamewekeza katika swala zima la usafirishaji. Ambatana nami, jina langu ni Anet Nyoni. Bado watu wakiwa na zile ingia na kutoka zikiwa nyingi sana. Lengo hasa ni watu kufika kule ambapo wanataka kufika, na abiria naye anataka kufika salama kule ambapo anakwenda. Ndio maana tunazungumza na makampuni hayo mbalimbali tuone zile huduma ambazo wako nazo, wana upekee gani basi katika kutoa huduma wa usafiri pamoja na swala zima la usafirishaji.
Unajua kila mabasi ambayo tunayaona yana madaraja. Kwa ujumla kuna madaraja manne. Kuna daraja la kawaida, ambapo sifa ya daraja la kawaida mpangilio wa viti ndani ni viti vitatu kwa viwili. Na basi ya aina hii mara nyingi hayana air condition. Kwa hiyo ukiona basi ambayo halina air condition lakini mpangilio wake wa viti ni mpangilio wa vitatu kwa viwili, ujue ni daraja la kawaida. Na hii maana yake nini? Ni kwamba hata nauli wanazotozwa daraja la kawaida na madaraja mengine ni tofauti. Kwa hiyo sisi tumechukua hii ni zoezi ambalo tunalifanya nchi nzima ya kuhakikisha kwamba tunabandika stika za kuonyesha madaraja yote ya mabasi ili abiria aweze kuyafahamu na alipe nauli kulingana na daraja husika. Ndio, ya. Tukimaliza daraja la kawaida tutaingia daraja la kati chini. Na daraja la kati chini manake lina mpangilio wa viti viwili kwa viwili na halina air condition. Tukishamaliza hayo ambayo hayana air condition, tutabandika tena daraja la kati juu. Manake lina mpangilio wa viti viwili kwa viwili na air condition inayofanya kazi. Sio awe na air condition ambayo haifanyi kazi. Akiwa na air condition ambayo haifanyi kazi, linashuka daraja, linakuwa daraja la kati chini. Tukimaliza hilo daraja la kati juu sasa lenye air condition, tutabandika pia yale madaraja ya juu ambayo tunasema ni luxury. Mabasi haya yana mpangilio wa viti viwili kwa viwili, yana choo ndani na yana air condition pamoja na TV mbili au tatu.
Na mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, nikukumbusha kwamba mara baada ya kutoka katika kituo cha mabasi cha Ubungo, kituo ambacho kinakuwa kiwahudumia Watanzania lakini nao sio Watanzania, kwa sababu katika kituo hiko bwana hata magari kutoka nchi jirani yenyewe pia nafikia pale kwa ajili ya kushusha abiria ama kupandisha maabiria ambao wanakwenda katika nchi mbalimbali ambazo zinatuzunguka sisi wa Tanzania. Lakini tu yani kujuze ya kwamba mara baada ya kutoka katika kituo cha mabasi cha Ubungo, tukazungumza na wananchi katika eneo hilo kutaka kufahamu kitu gani hasa mwananchi anazingatia pale ambapo anatafuta usafiri wa kumpeleka katika lile eneo ambalo anataka kwenda.
Mimi nalifurahia hili zoezi kwa sababu kwanza Inaonyesha jinsi gani inavyotujali kwanza wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo ni zoezi zuri ambalo linapendeza kwa kweli.
Na unadhani pengine swala la udanganyifu, wakati mwingine abiria wanakuwa wakidanganywa, labda hii klasi la katikati ama hii klasi ya juu, mwingine hajui, yani hana ile elimu ya utambuzi ya kufahamu hii gari ni ya klasi gani. Nadhani kwa hiki ambacho anakifanya itamsaidia moja kwa moja mwananchi wa kawaida.
Ya, hiyo lazima imsaidie abiria kwa kuweza kutambua kwamba ni klasi gani, kwa sababu wengine wanaweza wakaja wakadanganywa wakaambiwa hii ni luxury, kumbe sio luxury. Lakini kwa zoezi hili hapa litawafanya abiria wote waweze kutambua swala hilo.
Naitwa Mariam Shabani. Mi naona sometimes unakuta watu wanaleta ujanja ujanja, sababu kwa mfano mimi naenda Kilombero, wananiambia nauli 13,000. Kama leo hii mimi nashukia Kilombero igari inaenda Ifakara, lakini wao wameniambia 16,000.
Kwa hiyo nadhani pengine hii zoezi ambalo LATRA wanalifanya litakwenda kusaidia swala hiyo ya janja janja.
Hiyo itatusaidia sisi wasafiri, itatusaidia sana.
Zoezi ni zuri, lina lengo zuri, lakini bado sisi kufika kwenye viwango vya kutambua hili gari, kwa sababu kwa mfano unaweza kumwambia abiria hii ni first class, lakini je, wewe mwenyewe ofisa unajua kama hii ni first class? Hilo la kwanza. La pili, hatujafikia ule mfumo wa kuwa na magari ya daraja ya kwanza. Kuna 1x2, kuna 2x2, kuna 3x2. Bado ndani 3x2 zinatumika. Kwa hiyo zote huduma ni ile ile moja.
Na mtazamaji wa Safari Njema, bado tunaendelea na kipindi hiki na bado nipo katika kituo cha mabasi cha Ubungo, ambapo umeona maeneo mbalimbali na nimezungumza pia na watu mbalimbali katika kituo hiki cha Ubungo. Na eneo hili nilipo hapa ni mahala ambapo abiria wanapoingia kutoka maeneo mbalimbali ya nchi hii ya Tanzania, ama wale ambao pengine wanakwenda maeneo mbalimbali. Hii ni sehemu ambayo wanafikia. Lakini pia wakati mwingine kunakuwa kuna wale abiria ambayo anatoka tu labda akaongea na ndugu yake kwa njia ya simu, pengine afahamu anapokwenda, anajua tu kama nitafikia Ubungo, lakini akifika Ubungo atakaa wapi kumsubiri huyo ndugu yake aje kumpokea? Hili ndilo eneo ambalo abiria wakiwa wanaingia hapa kituoni kutokea maeneo mbalimbali, wanafikia hapa, wanakutana na ndugu zao ama na vitu vingine vinaendelea kuanzia hapa. Kipindi ni Safari Njema. Na mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, nikwambia kwamba kipindi hiki bwana, kama ambavyo nilikujuza awali ya kwamba tunashirikisha watu wengi tu, wadau mbalimbali katika swala zima la usafiri na usafirishaji. Sasa basi kipindi hiki kikafunga safari hadi katika ofisi za Star PECO Limited zilizopo Kipawa jijini Dar es Salaam, ambapo tukapata fursa pia ya kuzungumza na watu ama wadau ambao na wao pia wamewekeza katika swala zima la usafiri na usafirishaji. Yote ni katika kuendelea kubuni vitu mbalimbali, na lengo ikiwa ni kuimarisha swala zima la miundombinu, kufanya miundombinu yetu basi hapa Tanzania inakuwa mizuri. Lakini watu hawa wanakuwa hawafanyi kazi peke yao, wakati mwingine wanakuwa wakishirikiana na serikali ya nchi husika katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Tupo Star PECO Limited na tukazungumza na muhusika akatuambia basi yale ambayo wanayafanya wao kama Star PECO.
Kampuni ya Star PECO ni kampuni ya Kitanzania ilianzishwa mwaka 2006 na zaidi zaidi tunashughulika na bidhaa za petroli, unaita petrochemical products, ambapo zaidi zaidi vilainishi mitambo, hiyo ndio biashara yetu mama. Lakini vilainishi mitambo hiyo pia tuna lami hiyo bitumen ambazo na zenyewe zina matabaka mbalimbali. Kuna ile ambayo imezoeleka na penetration grades, lakini pia hizo kuna lami iliyochanganyikana na mafuta cutbacks, lakini tunadili na lami bitumen emulsion, ndio lami baridi hiyo tunaizalisha, tunaita cola binder. Lakini pia tunatoa huduma za OSA, on site oil analyzer, na lakini pia tumekuwa tukishughulika na shughuli za ulinzi na usalama, security and inspection equipments. Lakini pia siku za karibuni tumeingia katika miradi mbalimbali ya kuweza kujenga uelewa au kupromoti utumiaji wa lami, teknolojia ya lami baridi. Tunaowahudumia naweza kwa ufupi makampuni yote yale ya ujenzi makubwa na madogo, ya nje na ya hapa, yote tunayahudumia, hasa hii bidhaa ya bitumen emulsion.
Hivyo hivyo na yenyewe hapa pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mayanga ndio ambao wanahudumia uwanja wa Chato Airport. Kwa hiyo tunahudumia miradi mbalimbali ambayo tumeweza kuhudumia, kwa mfano rehabilitation of expressway hii Mandela tumeshiriki miaka ya nyuma, halafu New Bagamoyo Road na yenyewe ni miradi ya nyuma, Same Makambara huko Sumbawanga, Tazara Flyover ambayo ilikuwa ni wa Japani tangu mwanzo mpaka mwisho, tumehudumia aina za lami zote. Halafu kuna huko Pemba miradi na yenyewe ya World Bank tumehudumia. Halafu hata hii Ubungo Flyover ndivyo ilivyokuwa, ngaje imebadilika kidogo. Halafu na miji hii wanaita Tanzania Strategic Cities ambayo inafanyika Mwanza, Dodoma, Arusha, Tanga na kadhalika.
Naam, ni siku nyingine tena mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema ambapo tumekutana kupitia kipindi hiki, kipindi ambacho kinadhaminiwa na Star PECO Limited ambao wao wanadili na swala zima la kutengeneza lami baridi. Hii ni teknolojia mpya kabisa hapa nchini, tofauti na ile lami ambayo mara nyingi tumekuwa tukizoea na ikifanya kazi kutengeneza miundombinu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini licha ya lami hiyo baridi, Star PECO pia wao wanadili na swala zima la kutengeneza ama kuagiza vilainishi, lubricants, vilainishi hivi kwa ajili ya mitambo, lakini pia hata kwa ajili ya kwenye magari. Hivi ndivyo ambavyo kipindi hiki cha Safari Njema kinavyoanza. Na nikukumbushe tu kwamba tulitembelea katika ofisi za Star PECO Limited kuzungumza na uongozi, tukazungumza, lakini zaidi walijikita katika teknolojia mpya hii ya lami baridi. Na leo tukaona ni vyema tukaja site, sehemu ambazo lami hii baridi imetumika kwa ajili ya kutengeneza barabara, kwa ajili ya kurekebisha viraka mbalimbali. Na niko na mwakilishi kutoka Star PECO Limited ambapo nitazungumza naye kuhusiana na teknolojia hii, lakini na namna ambavyo inafanya kazi. Mtazamaji, tutakwenda pamoja katika kipindi hiki cha Safari Njema na tutaona namna ambavyo basi lami hii baridi inavyoweza kutatua changamoto mbalimbali katika swala zima la miundombinu. Niko na mwakilishi hapa kutoka Star PECO Limited. Habari yako?
Salama, habari yako ndugu mtangazaji?
Njema kabisa. Unaitwa nani na nafasi yako ni ipi pale Star PECO Limited?
Okay, naitwa Patrick Mkoma, natokea katika kampuni ya Star PECO Limited. Mimi ni Technical Sales Executive.
Naam, tupo leo katika eneo ambalo ninyi Star PECO Limited mmeshiriki, naweza kusema kwa kupitia lami baridi kurekebisha viraka mbalimbali. Na eneo hili pengine mtazamaji angependa kufahamu hili eneo linaitwaje?
Okay, sawa. Hii ni eneo la Mawenzi. Tumeishia hapa Mawenzi, lakini barabara hii inaanzia kule Tabata Kimanga pale Bima mpaka kuishia Mawenzi. Kwa hiyo ndo sehemu ambayo tulifanya kazi ya kuziba viraka katika sehemu hii ambayo ilikuwa inaonekana ni changamoto kubwa sana kwa wakazi wa eneo hili hapa.
Na tukizungumzia hii teknolojia mpya ya lami baridi, pengine kukompea na lami hili ambayo tumekuwa tukiiona, tumeizoea na ikifanya kazi mbalimbali katika swala zima la miundombinu, utofauti hasa ni upi kati ya lami ile ambayo tumeizoea na teknolojia hii mpya ya lami baridi?
Okay, sawa. Swali zuri mtangazaji. Kama ulivyozungumza kwamba ile ilikuwa ni teknolojia ya zamani, sasa hii ya lami baridi ni teknolojia mpya, na kama unavyojua inapokuja teknolojia mpya inakuja na vitu vipya, kwa sababu sisi tunachokiangalia ni kwamba ile teknolojia ya lami moto ilikuwa na changamoto nyingi. Sasa tumeleta teknolojia hii ya lami baridi kuja kutatua zile changamoto. Kwa mfano, changamoto ya kwanza ilikuwa ni changamoto ya kimazingira, kwamba ile lami moto au teknolojia ya moto ni kwamba ulikuwa unahusisha lazima uchome ile lami yako. Sasa unapochoma unachafua mazingira. Kwa mfano, tunajua kabisa unapochoma ile lami inatoa gesi chafu ambazo ni hatari kwa mazingira. Lakini kama unaweza kuona katika teknolojia yetu ya lami baridi hatuhitaji kuchoma. Kwa hiyo sasa ile changamoto ya uchafuzi wa kimazingira haipo. Lakini pia kama unaweza kuona katika barabara hii hapa tumeziba hivi viraka kuanzia kule juu mpaka hivi. Unaweza ukaona hapa hakuna sehemu yote ambayo tulichemsha au tulichoma ile lami. Sasa unaweza kuona kabisa hakuna sehemu ambako palichafuliwa. Kwa hiyo ni namna moja ambayo unaweza kuona kwamba teknolojia yetu ni nzuri sana. Lakini pia ukiangalia katika wakati tunatengeneza hii barabara unaweza kuona tulitatua changamoto ya ajira.
Mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, katika kuendelea kutazama ufanisi wa teknolojia hii mpya ya lami baridi, tumetembelea katika eneo la Changanyikeni hapa jijini Dar es Salaam kutazama namna ambavyo lami hii imetumika katika kuziba viraka ambavyo vilikuwa korofi katika eneo hili, kiasi ambacho hata wale watumiaji wa barabara ilikuwa ikiwasumbua kwa namna moja ama nyingine.
Niko na mwakilishi kutoka Star PECO Limited ambao wao kwa pamoja walishiriki katika kuhakikisha kwamba basi wanaziba viraka ambao vilikuwa korofi katika eneo hili. Na pengine tuifahamu hii ni barabara gani?
Okay, hii ni barabara ya Changanyikeni ambayo inaanzia geti la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, inakuja inafika mpaka chuo cha takwimu, lakini pia inaishia hapa njia panda ya Ndalichako.
Na pengine mtufahamu pengine hili eneo lilikuwa korofi kiasi gani kabla ya teknolojia hii mpya ya lami baridi kutumika kufukia fukia hivi viraka ambao vilikuwa korofi katika eneo hili.
Hasa hasa ukiangalia eneo hili la njia panda Ndalichako palikuwa na viraka vingi sana, na viraka hivyo vilikuwa vimeonekana vimeshakatwa lakini vimeshindwa kuzibwa. Kwa hiyo tulipokuja sisi tukafanya vipimo vyetu tukaona pia ilikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini tunashukuru kwa sababu tumetumia teknolojia mpya ya lami baridi, tuliweza kuviziba papo hapo na wananchi kweli wakafurahi, wakaona kweli tumefanya kazi kubwa sana. Na pia hata getini pale chuo kikuu na penyewe changamoto ilikuwa ni hivyo hivyo kwamba viraka vilikuwa ni vikubwa na vilikuwa vimekatwa, lakini kwa kupitia teknolojia hii ya lami baridi ilikuwa ni rahisi kwa sababu sisi tuliongezea kuvikata kama ambavyo inatakiwa kwa vipimo ambavyo inatakiwa, tukaviziba papo hapo, papo kwa papo, mambo yakawa vizuri.
Na mara wakati ambapo mnakuwa labda mkishiriki katika zoezi kama hili la kuziba viraka na vitu vingine kama hivyo, ushiriki wenu kati ya ninyi Star PECO na serikali ukoje?
Okay, sawa, swali zuri mtangazaji. Kama unavyojua kwamba hizi barabara zinamilikiwa na TARURA na TANROADS. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya mradi au tunapofanya demonstration yoyote, lazima wawepo wawakilishi wa kutoka TARURA au TANROADS kama endapo huo mradi unahusisha TARURA au unahusisha TANROADS. Na tunashukuru katika barabara hii hapa Changanyikeni, kwa sababu ni barabara ya TARURA, alikuwepo mwakilishi kutoka TARURA, alikuwepo na akaona tunacho kitu ambacho kinafanyika, na mpaka tunamaliza pia naye ndo akawa ameondoka.
Na tukizungumzia katika swala zima la faida, pengine labda ulizungumza tu chache zaidi, hem tuambie teknolojia hii mpya hasa imekuja kutatua tatizo gani ambalo awali lilikuwepo?
Teknolojia mpya hii ya lami baridi imekuja kutatua changamoto kubwa sana ambazo zimekuwa zikitusumbua kwa muda mrefu hapo nyuma. Moja ya changamoto kubwa ilikuwa ni swala la kimazingira. Teknolojia yetu ya lami baridi imekuja kutatua changamoto ya kimazingira kwa sababu yenyewe haihusishi kuchoma lami, tofauti na teknolojia ya lami moto kwamba yenyewe inahusisha uchome lami, na unapochoma lami unadhalisha gesi ambazo zinakuwa ni chafu na sio rafiki kwa mazingira. Kwa mfano kuna gesi za oxide of nitrogen, kuna oxide pia za sulfur, lakini pia tunapata carbon dioxide na carbon monoxide ambazo ni hatari sana kwa mazingira. Kwa hiyo sasa teknolojia hii ya lami baridi yenyewe imekuja haihusishi kuchoma hiyo lami. Kwa hiyo inapelekea kuwa rafiki kwa mazingira na haileti athari zozote za uzalishaji wa hizo gesi. Lakini faida namba mbili au changamoto ya pili ambayo inatatuliwa kupitia hii teknolojia ya lami baridi ni swala la ajira. Teknolojia yetu imekuja kutatua changamoto ya ajira kwa sababu teknolojia ya lami baridi ukiangalia kwa asilimia kubwa ni labor intensive, inahusisha zaidi vibarua. Sasa tunapokuwa tuna introduce hii lami baridi ni kwamba tunaajiri vijana wengi sana kwa ajili ya kutusaidia, tofauti na teknolojia ya lami moto ambayo yenyewe kwa asilimia kubwa inategemea zaidi mitambo. Sasa hii hapa yenyewe inahusisha zaidi vijana, kwa hiyo tunatengeneza ajira kwa kiasi kikubwa sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, kama ambavyo nimekujuza ya kwamba tumefunga safari, tupo maeneo ya Changanyikeni hapa jijini Dar es Salaam kuangalia namna ambavyo teknolojia hii mpya ya lami baridi inavyofanya kazi. Sasa basi, licha tu ya kwamba tumezungumza na mwakilishi kutoka Star PECO Limited ambao wao ndio wameshiriki katika kuziba viraka ambavyo vilikuwa korofi katika eneo hili, na huzuri ni kwamba tukaona ni vyema tukazungumza na wananchi ambao wao walikuwa wanapitia changamoto mbalimbali kutokana na viraka katika eneo hili. Lakini kizuri zaidi naweza kusema kwamba mwananchi huyu ambaye nilitaka kuzungumza naye, yeye ana chombo cha moto. Sasa pengine ningetaka kufahamu labda hili eneo lilikuwa kero kiasi gani hasa kwa kifaa chake cha moto ambapo mara nyingi alikuwa akipita katika barabara hii,
Yaani kwanza shock up inakuwa ni mbovu kutokana na mashimo hivyo viraka. Ndio. Kwa hiyo kidogo sasa hivi kidogo at least kumekaa vizuri.
na barabara inapitika vizuri na safari unapompandisha mteja wako inakuwa njema kabisa.
Inapitika vizuri. Kwa kweli inakuwa mteja mwenyewe anaona hata anawahi safari yake anapoenda.
Nataka kufahamu faida ya kama tukiwa na miundombinu mizuri, barabara inapitika vizuri, kwa ninyi ambao mnamiliki vyombo vya moto, kunakuwa na faida gani hasa?
Yaani faida inakuwepo kwa sababu kwa mfano huku Changanyikeni daladala hazifiki. Lakini changamoto zake ni kama hivyo, barabara ilikuwa ni mbovu. Na kidogo sasa hivi barabara imetengenezwa, Inapitika kiujumla vizuri sasa hivi. Yaani unamtoa abiria kama ni sehemu ambayo inakuwa ni hapa, unampeleka unamwaisha, yani kiujumla yanakwenda vizuri.
Na mambo yanakwenda vizuri. Na mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, huyu ni mkazi wa eneo hili la Changanyikeni hapa jijini Dar es Salaam, lakini uzuri zaidi kwamba yeye anamiliki chombo cha moto, yuko na pikipiki. Kwa hiyo zile changamoto za barabara kuwa mbovu na vitu vingine kama hivyo, yeye amezipitia, lakini hata chombo chake pia imepitia hizo changamoto. Mara nyingi anakwambia leo barabarani, kesho iko gereji, leo barabarani, kesho iko gereji. Lakini kwa teknolojia hii mpya ambayo imeweza kusolve hii tatizo kwa haraka, hivi sasa basi wanaweza kufanya shughuli zao za usafiri na usafirishaji katika hali nzuri.
Kuharibika kwa chombo inatokea kuvunja shock up, kupata athari ya matairi wakati mwingine unapoingia kukita kwenye shimo kubwa. Hii ni miongoni mwa athari ambazo tunazopata kupitia.
Sasa leo umepata bahati ya kuwa na mmoja kati ya wale ambao wameshiriki katika zoezi la kuziba viraka ambavyo awali ilikuwa changamoto zaidi kwenu.
Ndio.
Pengine una nini cha kumwambia ama una swali gani labda kupitia vile viraka ambavyo wao wameviziba, vina uimara, vina ubora ama chochote kile kama unataka kumuuliza labda?
Aha. Kuhusu viraka, viraka vina ubora, mimi naweza kusema kwa mimi mtazamo wangu, sijui kwa wengine, isipokuwa labda kwamba wao baada ya kuona hiyo barabara, kwa sababu mara nyingi huwa wanakuja kuziba viraka, kwamba labda wamekuja na fikra gani mpya kuhusiana na hii barabara ili hivyo viraka visiweze kuendelea kutokea.
Naam, hilo ni swali la mkazi wa eneo hili la Changanyikeni, lakini mkazi huyu yeye pia ana chombo cha moto kazungumza hivyo. Sasa nitautupa mpira basi kwa hawa ambao wameshiriki katika zoezi la kuziba viraka, namaanisha Star PECO Limited, ambapo niko na mwakilishi wake hapa.
Na sisi kama Star PECO Limited, wadau wakubwa wa kupromote teknolojia mpya ya lami baridi, hii pia ni message kwetu sisi pia na wadau mbalimbali wa barabara na wakandarasi wote kwa nchi nzima kwamba tujaribu kuitumia hii teknolojia yetu au teknolojia mpya hii ya lami baridi ambayo itakuwa mkombozi wa matatizo haya ya viraka, kwa sababu kama ambavyo mdau hapa amezungumza kwamba inaonekana viraka hivi vinapokuwa vimetokea inachukua muda mrefu sana kuweza kuzibwa. Sasa tukitumia teknolojia mpya hii ya lami baridi tutaweza kutumia muda mfupi, tutavikata hapo hapo na kuviziba.
Naam, hayo ni majibu kutoka kwa mwakilishi wa Star PECO Limited akijibu swali la mdau ambaye anatumia zaidi barabara hii hapa ya Changanyikeni. Na niko na mdau mwingine hapa. Tukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tulo Mbago Shevintu, ni mkazi wa Changanyikeni.
Tulo, pengine kabla ya viraka kuzibwa hili eneo, ni changamoto gani hasa ambayo mlikuwa mnapitia ninyi wakazi wa eneo hili?
Kwanza wanaoziba viraka hawazibi kwa muda, wanaweza wakaja wakachimbua wakaondoka hata mwezi mzima au zaidi ya mwezi muda mwingine. Kwa hiyo watu wanapata changamoto kwa sababu yale mashimo yanakuwa yamechimbuliwa na yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto tunaoipata. Pili, wakiziba mengine yanajirudia yanakuwa ni yale yale. Sasa hatuelewi shida ni nini, yani kwa nini zile sehemu zinazozibwa zinajirudia. Hizo ndio changamoto tunazozipata.
Labda tu mimi nizungumze kwamba kinachopelekea mpaka ukishaziba kiraka cha kwanza pembeni yake kinatokea kiraka kingine, sababu kubwa sana ambayo inachangia ni ubora wa barabara ile ambayo imetengenezwa mara ya kwanza, kwa sababu sisi tunaziba kiraka. Ingekuwa kama tukiziba kile kiraka pale pale kinaharibika, tungesema kwamba huenda kile kiraka kina changamoto, lakini nadhani kwa watumiaji wa barabara hii nyie ni mashuhuda wakubwa, mmeona kwamba tangia tumeziba viraka, viraka ni vizuri na havina tatizo lolote. Kwa changamoto inayokuja ni kwamba ni kwenye ile barabara ambayo ilikuwa tayari ishatengenezwa ndipo ambako viraka vinaanza barabara inaanza kuharibika na kutengeneza hivyo hayo mashimo.
Na mtazamaji, kila kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na chenye marefu pia Waswahili wanasema pia lazima kiwe na ncha, kumaanisha kwamba huku ndo mwishoni. Na ndivyo ambavyo nahitimisha kipindi hiki cha Safari Njema kwa siku hii ya leo, kipindi ambacho kinadhaminiwa na Star PECO Limited, ambao wao wako na teknolojia mpya kabisa ya lami baridi, teknolojia ambayo nchi zilizoendelea ndio ambayo wanaitumia katika kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira. Licha tu ya kuzalisha hiyo teknolojia mpya ya lami baridi, Lakini pia wana vilainishi vya Swepco na Petrofa, vilainishi bora kabisa ambavyo wanaagiza kutoka mataifa mbalimbali. Vilainishi hivi basi ni kwa ajili ya mitambo, lakini pia hata kwa ajili ya magari, ama nikizungumzia vyombo vya moto kwa ujumla wake. Mimi ni Anet Nyoni na nishukuru crew nzima ya kipindi hiki cha Safari Njema, kama ambavyo kinaitwa Safari Njema. Kwa hiyo tutakuwa tukionesha maeneo mbalimbali ama wadau mbalimbali wa swala zima la usafiri na usafirishaji. Mpaka wakati mwingine, ni kuage mtazamaji, kwa heri kwa sasa.